Always discuss solution and act on the solutions.
Now, police in Kakamega County are holding three people after seizing 12 kilograms of fake fertilizer and 396 kilograms of counterfeit maize seeds in Lubinu.
Area Mumias East OCPD Doris Chemos said officers from Shianda Police Station acted on a tip-off and raided the home of 38-year-old Asma Mukoya in Musoma village.
Now, according to Chemos, the suspects were caught loading the counterfeit products in a lorry.
Unaweza shika mingi kidogo kwa mkono tu hivi.
Tulienda mahali pale na tukapata ukweli ni kwamba kulikuwa na lori tayari wamelodi hiyo mbolea na hiyo mbegu. Tulikuja na hiyo lori mahali hapa na washukiwa watatu ambao wako ndani na sisi wanatusaidia kwa uchunguzi. Tuko na driver, turnboy na tuko na mama mwenye hiyo boma mahali ambayo hii kazi inafanyika. Ningelipenda tu kusihi wakulima ya kwamba mnapoenda kununua mbolea, angalia ni mbolea ya aina gani mnainunua, na hata mbegu angalia ni mbegu aina gani. Maana hii mbegu ambayo tumeipata tunajua ya kwamba tayari kuna nyingine ambayo iko kwa soko, na hata mbolea tunajua ya kwamba tayari kuna nyingine ambayo iko kwa soko. Ningewasihi tu mjue ni mbegu ya aina gani na mbolea ya aina gani mtaitumia kwa mashamba yenu.
To Nakuru County now, where